Kwa sasa tunataka tuungane naye Martin Munene kutoka kaunti ya Nyeri atuanzishie mada yetu ya leo kwa kuzungumza na wananchi tu kuhusiana na jinsi wanavyosikia ama jinsi wanavyohisi hali ilivyo kuhusiana na masuala ya uchumi humu nchini.
Naam, asante sana Rashid na samahani Nimrod na Mashirima. Na niseme kwamba katika kaunti ya Nyeri ukizungumza masuala ya uchumi, jambo la kwanza ambalo unafaa kuzingatia ni swala la ukulima katika kaunti hii ya Nyeri na pia katika eneo hili la kati. Watu wengi huwa wanafanya biashara ya ukulima, na hivyo basi kama kuna masuala ya uchumi yatazungumziwa katika eneo la kati, lazima tuweze kuguzia swala la ukulima. Na hii leo nataka tuweze kuzungumza na wakulima wa majani chai. Wakulima hawa waweze kutueleza hali ikoje. Kumekuwa na mabadiliko katika sekta hii ya majani chai. Tunajua kwamba serikali imebuni mbinu fulani za kuweza kusaidia wakazi ama wakulima wa chai kuweza kupata fedha zaidi, lakini kwa suala la uchumi kukua, tuweze kujua wao maoni yao kuhusu suala hili ni yapi. Na tuanze nawe hapa, nataka uniambie unaitwa nani na unieleze serikali inasema kwamba uchumi wa Kenya umeendelea kukua haswa kwa muda ama umekuwa mwaka uliopita ulikuwa kwa njia ambayo haijaonekana kwa zaidi ya miaka 10 hivi. Nataka unieleze wewe kama mkulima wa majani chai, hali imekuwaje?
Mimi naitwa Isaya Maina na kwa Munya achukue hii majani tunasaidika kwa majani chai.
Naam. Na labda swala ya uchumi ikoje?
Uchumi umesorozeka kidogo kwa ajili uchumi uko juu. Sasa tukipewa pesa hiyo ni tukisaidiwa na Munya, pesa yote inamalizikia kwa chakula.
Naam. Labda bidhaa gani labda unakuta imeenda juu sana ukilinganisha na hapo awali?
Ni mafuta ya kukura, uga uko bei kali.
Naam. Unga, anasema unga. Haya, sawa. Labda nizungumze na mtu mwingine hapa. Sijui ama utaweza kukaribia hapa. Ukiweza kukaribia hata tutazungumza pia nawe. Na sijui ama mtu ambaye anaangalia runinga ya Citizen ataweza kuona jinsi ambayo majani chai ambayo yupikia chai, jinsi anavyochuna hutoka hapa. Na tuweze kuzungumza nawe. Nataka uniambie unaitwa nani na unieleze kwa wakati ambao kwa muda wa miaka 10 hivi uchumi umekuwaje na haswa katika sekta hii ya majani chai.
Majina naitwa Amos Gadhi kutoka Kinunga, center inaitwa GH10. Majani chai tumesaidiwa ni hii Minister Munya. Wakati Munya alichukua hiyo ministry tulipata pesa na ni pesa ilikuwa inasaidia mkulima ya chai.
Naam. Naam. Na labda ukilinganisha labda mnalipwa pesa ngapi sasa hivi ukilinganisha labda na hapo awali?
Zamani tulikuwa tunalipwa shilingi 12 na shilingi 11. Wakati Minister Munya alichukua hiyo kiti, pesa hii yetu ilikuwa juu, tulipewa 21 kwa mwezi kwa kilo, tunalipo na 21.
Naam.
Saa hii bonus anasema alituambia minister mkulima alipo mwezi wa 7 tarehe 10 yako amepata pesa yake ya mwezi.
Naam. Kwa hivyo wewe ukiulizwa ripoti ambayo serikali inatoa inasema kwamba uchumi umekuwa bora, wewe unaweza kubaliana nayo ama unaweza kataa? Maoni yako ni yapi kuhusu swala hilo?
Maoni yangu nasema uchumi ni mzuri. Zamani tulikuwa tunalipo pesa kidogo. Saa hii tunalipo 21 kwa mwezi.
Naam.
Na hii ingine ya mini bonus tulilipo shilingi 8 miezi 6. Na tulikuwa tunawekewa hiyo pesa miezi 12.
Naam.
Na sasa tutalipwa hiyo pesa pale ni, wakati ni miezi 12 itaisha ndio tutalipwa hiyo shilingi hiyo nini hiyo tutalipwa hiyo bonus.
Naam, asante. Haya, tukiendelea tuzungumze na mwingine hapa, karibia hapa kama utaweza, kabla tuweze kusikia sauti ya mama. Nataka wewe kwa kifupi uniambie unaitwa nani na uniambie, ngoja tu, na unieleze kwa miaka hii 10 wewe umeona uchumi ukienda juu ama ukienda chini?
Haya, kwa majina naitwa Peter Mahenya Wambui. Kwetu ni hapa Teto. Na venye uchumi imeenda umezorota kiasi. Lakini nikiingia kiukulima majani chai, uchumi wa majani chai haujazorota, unainuka kiasi. Haujainuka lakini unaendelea kuinuka. Vile iko, kuna swali lingine utaendelea kuuliza.
Nitakuuliza swali lingine, nataka unieleze, kuna ripoti ambayo inasema kwamba uchumi umekuwa sana ukilinganisha na miaka 10 iliyopita. Labda tulia, utakaribia kipasa sauti uweze kunieleza. Labda wewe unieleze unaona ni kama ni swala ama ni sekta gani ama ni upande gani ambao unasema uchumi haujakuwa jinsi unavyotaka?
Sasa kisekta kiserikali uchumi umezorota. Umezorota kabisa. Lakini tukiingia idara ya ukulima uchumi ni kama unaelekea juu.
Naam, asante. Anasema kwamba katika sekta mbalimbali ambazo kwa mfano bei ya bidhaa vitu zimeenda juu, lakini anasema kwamba ukiangalia katika sekta ya ukulima wanasema kwamba wanaona ni kama mambo yanabadilika. Na nataka tuweze kumalizia na sauti ya mama. Kuna mama ambaye ako hapa ambaye anaendelea na kazi yake, na sijui ajanjaribu kumkaribia. Nataka unieleze wewe unaitwa nani na unieleze hali ikoje haswa kwa kina mama, uchumi umeweza kubadilika au la?
Majina yangu naitwa Ruth Wamoyo kutoka Kenunga GH10. Ukulima wa majani iko sawa. Juu Munya alikuja kututengenezea mambo mingi sana. Juu tulikuwa down kabisa. Hata karibu tuachane na majani, shai tutafute kazi ingine ya kufanya. Lakini saa hii Munya ametutengenezea bei ya majani. Saa tulilipwa mini bonus na shilingi 8, lakini tunangojea vile watatulipa bonus na ile mwezi watatulipa. Lakini zaidi ya uchumi, uchumi iko juu sana, karibu akina mama wote tunakaa tukilia kila saa kila siku. Sukari, majani ya kukunywa, uga, kutembea na gari ni shida sana juu bei ya mafuta iko juu. Unaenda mahali unaambiwa bei imepanda ya gari. Lakini saa hii hatuna la kusema, lakini serikali itutengenezee mambo ya chakula. Chakula ndio inatuletea shida sana. Na iko juu sana.
Naam, tukiendelea na gunzo hilo la ni nini serikali ambayo serikali inafaa kufanya. Unasema masuala ya chakula. Haswa ni nini unafikiria wewe kama mkazi wa Nyeri? Ni nini serikali inafaa ifanye kuhakikisha kwamba pesa labda ambazo unapata unaweza kuzihisi ama uchumi wako umeweza kuboreshwa?
Sisi kama watu wakaaji wa hapa Kenunga ni wakulima. Na ile ukulima tuko nayo ni ya majani. Watutengenezee bei ya majani iwe juu juu, tunanunua uga bei ile pesa tunapata, chakula iko juu. Tunapata pesa lakini chakula iko juu. Tunapata pesa ya kutosha lakini bei ya vitu ziko juu sana. Unaona ukienda na pesa kama ngiri moja unaweka kwa paper bag. Serikali hiyo maslahi.
Naam. Haya, naam. Haya, tuendelee tukimalizia. Kuna mama mwingine hapa namuona ameweza kufika shambani na pia naona ako na mtoto ambaye amebeba. Tutamalizia nawe, nataka uniambie labda wewe kwa maoni yako ni nini labda serikali inafaa ifanye kuhakikisha kwamba ripoti kama hii ambayo inasema uchumi umeendelea kuimarika, wewe kama Mkenya uweze kuihisi ama kujihisi uko sawa?
Kwa majina ni Eunice Wanjiku. Serikali inafaa ituagusie, mafuta iko juu zaidi. Uga iko juu zaidi, sukari, yani kitu ya kutumia iko juu zaidi. Tunaomba tu watupunguzie.
Naam. Labda na hali ya mfuko mnaona mko sawa ama bado?
Hatuko sawa hata kidogo hatuko.
Naam. Asante. Nimrod, kama umeweza kusikia jinsi wanavyosema, wanasema kwamba wao kama wakazi wa hapa Nyeri na haswa wakulima wa majani chai wanasema kwamba wanaona ni kama swala la malipo limekuwa bora, manake wanasema kuna mabadiliko ambayo yamekuwa katika sekta hii, inamaanisha kwamba basi hela ambazo wanalipwa zimeenda juu kiasi, lakini wanasema kwamba upande mwingine hata wakipata hela zaidi, basi pesa hizi hawaoni manufaa sana, manake wanapata, lakini baada ya kupata pesa hizi wanazitumia katika kazi ya kununua vitu ama vyakula. Hivyo basi wanasema hata kama pesa ambayo wamepata zaidi itakuwa bora zaidi basi kama pesa ama bei ya bidhaa, haswa bidhaa za nyumbani, bidhaa ya mafuta, bei ya mafuta, bei ya unga na pia kadhalika bei pia ya usafiri ikienda chini, basi wanahisi kwamba ni kama ripoti kama hii ambayo inasema uchumi umeweza kukua itakuwa na maana kwao, manake baada ya kupata pesa mfukoni wataweza basi kubakisha kitu baada ya kupitia sokoni kununua bidhaa na kununua vitu ambazo wanatumia pale nyumbani. Na hivyo ndivyo hali ilivyo.
Hivyo katika kaunti hii ya Nyeri, narejesha kwako studio. Mimi ni Martin Munene.